Ilikuwa ngumu. Kiwango ambacho nimekiona kilichoonyeshwa katika hii game ya Nottingham Forest spot on, kwa sababu Nottingham Forest walikuja na mpango wa kumfunika Cucurella, wakigundua kwamba Chelsea anatumia sana kiungo kwa kumweka Cucurella, njia pekee ya kuwamaliza ni kumfunika Cucurella. Walivyojazana katikati Nottingham Forest wote, manake nafasi ya kuzunguka na mpira ikabakia ndogo, na hapo ndipo Gallagher anapoanza kupotea. Cucurella akapiniwa, hawezi kuzunguka tena. Caicedo kama kiungo mchezeshaji, kila akipata mpira Cucurella kabanwa, Gallagher hana nafasi ya kupitishiwa mpira. Tukajikuta kila mpira ukaenda kwa Caicedo, anaurudisha kwa nani? Kwa Thiago Silva. Chelsea tukapoteana, tukaanza kucheza mpira wa kawaida sijawahi kuona maishani. Nikasema hii ngoma matokeo tunayajua. Pochettino akaamua kubadilisha mfumo. Ile ngoma ya Cucurella kucheza kwenye kiungo akaivunja, akamrudisha beki wa kushoto. Nottingham Forest wakamwambia Cucurella, baki huko huko, kama unaweza kupiga cross kapige cross, kwa sababu tunajua wewe cross hujui kupiga, sisi tutakaba katikati. Tukabaki kuzunguka kama kuku mwenye udondo, hakuna cha maana tulichokifanya. Pochettino akagundua kwamba moja, hii game inahitaji uzoefu. Kwa hiyo akamtoa Gallagher, akamtoa na Mudryk, akamuingiza Sterling pamoja na Reece James, akaua winga ya kulia ya upande wa Gusto, alafu Nkunku, Sterling pamoja na Palmer wakaenda kucheza winga ya kushoto, wanajaa katika upande wa kushoto. Nottingham Forest wakagundua okay, kama wamejaa upande wa kushoto baki ndio huko watakapopelekea mashambulizi. Wakaisahau winga ya kulia. Gusto akaua winga ya kulia, akaingia ndani. Gusto kuingia ndani manake anamvuta beki wa kushoto kuja kumfuata yeye. Alivyomtoa beki wa kushoto tayari kuna gap hilo la kwanza. Umetolewa mpira kushoto ukaleta kwa Caicedo, akaiunganisha kama ilivyo kwenda katika winga ya kulia. Reece James akaoverlap na kumzidi Gusto. Beki ya kushoto anakuja kushtukia, Reece James kashafanya nini? Kashatanua. Mwanaume akaitia V, Jackson akapiga heda. Sasa Jackson aliwezaje kubakia free kupiga heda? Angalia. Baada ya kubadilisha tactic hiyo, Nkunku alimweka kama false nine. Alafu Jackson alimpeleka winga ya kulia, akaja akamrudisha winga ya kushoto. Kwa hiyo wakagundua kwamba Chelsea imeamua kustick na nani? Na Nkunku. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo Nottingham Forest wakati wanakaba ikiwa 2-2, walijua bwana inabidi tukabie upande wa Sterling na pia inabidi tumkabe Nkunku ambaye ndo anakuwa anaingia kama striker mwenyewe. Kipindi hiko Jackson anasubiria kipindi ambacho wao watakuwa wamekaa wanamwangalia Nkunku ili yeye aweze kuitafuta katika far post. Inahitaji intelijensia ya akili nyingi sana. Na huo mfumo unajua ameuiga kipindi cha nani? Tottenham Hotspur. Kipindi akiwa Spurs, Kane alikuwa anacheza pale kwenye box. Kipindi hiko Dele Alli anatanua kwenye far post. Anasubiria kipindi ambacho mabeki watakuwa wanamwangalia Kane, alafu anatanua upande wa kushoto ili ikipigwa cross haipigwi cross kwenye box, inapigwa cross kwenye far post. Unamuona Walker alikuwa akitanua, akiitia V mua, hapigi V mua ili ije kupigwa ndani ya box kwa Kane, inapigwa V mua kwenda kuitafuta post ya pembeni ambapo Dele Alli alikuwa anaitokea. Ukajikuta Dele Alli anafunga magoli mengi sana, na ndivyo jinsi alivyomchanganya Nkunku na Jackson. Akamweka Nkunku pale katikati ambapo alitakiwa amwache Jackson katikati, alafu amwache Nkunku kwenye far post. Shida ni kwamba Jackson ndani ya box ni mbovu. Kwa hiyo kama angemwacha yeye alafu Nkunku akawa anatokea far post, mabeki wa Nottingham Forest wangestiki na Nkunku kuliko Jackson, kwa sababu anamjua Jackson katika nafasi 10 atakufunga moja. Kwa hiyo akabidi amweke Nkunku ambaye anajua ni mtu mwenye hatari, lazima watafocus kwake, alafu anatokea Jackson kama ghost katika far post ya pembeni. Ndivyo jinsi mpira ulivyochezwa.
Kipindi ambacho mnahisi kwamba Pochettino huwa kawaida yake kuogopa, tukishapiga bao la tatu lazima atoe striker, atoe Palmer, aingize wakabaji. Hakuogopa. Kikosi kikabakia vile vile. Kwa sababu gani? Ameshawajengea moyo wa kujiamini wachezaji kwamba sisi ni Chelsea, ni timu kubwa kuliko tunayecheza naye. Hatuhitaji kulinda goli dhidi ya hawa jamaa. Wakija kizembe tunawapiga bao la 4. Game ya Sheffield United tulikimbilia kukaba wakachomoa. Game ya Burnley tulikimbilia kukaba wakachomoa. Game ya Nottingham Forest hatukukimbilia kukaba. Na ndio maana unaona ile kona ya mwisho kipa alitaka apande wa Nottingham Forest, kocha akamwambia baki jomba, kuna Nkunku, kuna Sterling, kuna Palmer, ukikosea tumepigwa bao la 4. Alafu tuongeza idadi ya magoli ya kufungwa. Kwa hiyo akamwambia bwana ngoma baki, kama tumefungwa tufunge kwa goli moja. Na ndivyo jinsi mpira unavyochezwa. Game ya Jumatano dhidi ya Brighton itakuwa ni game ngumu sana, ngumu kupita maelezo. Amemkazia Aston Villa, kamkazia Newcastle. Tukiweza kumpiga Brighton vizuri, itaonyesha ishara ya wazi sasa Chelsea tumerudi. Ni mimi Big P, sign out.